Licha ya kuwa vinara mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, uongozi wa Simba umesema kwamba matokeo mabaya yanayowaumiza zaidi ambayo timu yao iliyapata msimu huu ni mechi ya kimataifa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya UD Songo ya Msumbiji. Sasa Simba ilitolewa mapema katika michuano hiyo baada ya kukubali sare ya bao 1-1 katika mechi ya nyumbani, wakati kwenye mchezo wa kwanza ugenini walitoka suluhu. Bao la kusawazisha la Simba lilifungwa kwa penalti na beki mkongwe Erasto Nyoni katika kipindi cha pili. Ilikuwa ni baada ya msimu uliopita chini ya Mbelgiji Patrick Aussems kabla ya kufutwa kazi, ambapo kocha huyo alitimuliwa na nafasi yake ikachukuliwa na Mbelgiji ambaye anaongoza kwa sasa hivi klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Sven Vandenbroeck. Na kocha huyu Patrick Aussems aliweza kufanikiwa kuifikisha Simba katika michuano ya CAF katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ambayo inayoandaliwa na Shirikisho la Soka Afrika CAF. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Haji Dilabos Manara alisema matokeo hayo yalikuwa ni katili, lakini yamewapa fundisho kuelekea msimu ujao wa michuano hiyo. Kumbuka kwa sasa hivi Simba wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 71 wakifuatiliwa na klabu ya Azam FC wenyewe wakiita wanalambalamba, na nafasi ya tatu inashikiliwa na watoto wa Twiga na Jangwani Yanga Sport Club, wao kwa nafasi ya tatu wakiwa na pointi 51. Manara alisema ili hali hiyo isijirudie, wachezaji wao watapambana kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi katika msimu ujao ambao anaamini Simba itashiriki michuano hiyo. Nikimnukuu alisema, mechi ambayo siwezi kuisahau msimu huu ni dhidi ya UD Songo, siwezi kuisahau, alisema Manara kwa kifupi. Kiongozi huyo aliongeza matokeo ya mechi hiyo yalisaidia kwa kuamsha wachezaji wao na hivyo walipambana kusaka pointi tatu kwenye kila mchezo wa Ligi Kuu Bara waliocheza. Nikiendelea kumnukuu alisema, ingawa baadhi ya mechi tulipoteza, lakini maumivu yake hayafikii mechi ile ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Hatukupaswa kuishia pale tulipoishia, sio nafasi yetu kwa Simba, hata wenyewe walijua walipata bahati, Manara alisema. Hadi jana Shirikisho la Soka Tanzania TFF ilikuwa alijatoa mwongozo wowote kuhusiana na hatima ya Ligi Kuu Bara, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na mashindano ya kombe la FA ambayo bingwa mtetezi wake ni Azam FC, ambapo hatua hii ya Azam Sports Federation Cup imefika katika hatua ya robo finali. Sasa ligi kuu hutoa mwakilishi wa Tanzania Bara katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, huku mshindi wa kombe la FA hupata tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyosikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatuma komenti yako kuhusiana na taarifa hii, na mimi nitasoma bila yani. Pia nikupe nafasi kwa wewe mpenzi mtazamaji wa Bongo Tips kushare stori zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kumbuka hili ndio chimbo pekee ambalo tunakuwa tunakupa wewe kilicho bora kwa kuweza kukusogezea zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Kwa sasa hivi nikuage tu nikwambie bye bye.